Daktari wa mishipa ya fahamu Robert Sapolsky, ambaye ni profesa wa biolojia na elimu ya neva katika chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani, anaamini hakuna hiari. Ni mmoja wa wanasayansi wanaoheshimika na jarida la New Scientist. Sapolsky alitumia miongo mitatu kuwasoma nyani wa mwituni nchini. Kitabu chake kipya, Sapolsky anadai nyuma ya kila wazo na tendo kuna mlolongo wa sababu za kibiolojia na kimazingira. Hakuna mahali popote katika mlolongo huo ambapo hiari inahusika. Hiari ni nini? Kwa mujibu wa profesa huyo, njia bora ya kuelezea hiari ni kuelezea kile ambacho sio hiari. Mazingira ya kufanya maamuzi yapo kila siku, kwa mfano, kuchagua nini chakula, lakini hilo halihusiani na hiari. Nchini Marekani, mfumo mzima wa sheria unatokana na wazo kwamba watu wana chaguo na hufanya wakijua wangeweza kufanya uamuzi tofauti. Ili kufanya uamuzi kunakuwa na nia. Tunajua matokeo yanakuwaje, pia tunajua tunapaswa kufanya nini na kipi hatupaswi kufanya. Tunajua njia mbadala. Kwa hiyo baadhi ya watu hiyo huitafsiri kuwa ndiyo hiari, lakini kulingana na Sapolsky, mtazamo wake juu ya hiari unakwenda mbali zaidi ya hapo. Je, hoja ya sayansi inasemaje kuhusu hiari? Sapolsky anasema ubongo unapoamuru jambo fulani, huamuru kutokana na kitu fulani kilichotokea muda mfupi kabla. Kwangu mimi, kila kitu ni matokeo ya yale yaliyotangulia, anasema. Huu ni ulimwengu ambao hakuna kinachotokea bila maelezo. Kinachotokea hutokea kwa sababu ya kile kilichotokea hapo awali. Sapolsky aliacha kuamini katika uhuru wa kuchagua alipokuwa kijana. Katika majadiliano kuhusu hiari, kuna swali ambalo kwa Sapolsky ni la msingi: nia zetu zinatoka wapi? Anaeleza kwamba neuroni yeyote hufanya kazi kama matokeo ya kile ambacho maelfu mengine ya neuroni zinazoizunguka zinafanya. Kama hoja ya kutetea nadharia yake, anaomba kuonyeshwa mishipa ya ubongo ambayo tabia zake hazitegemei matendo mengine au matendo ya kibiolojia yaliyopita. Anasema tufikirie ujana wetu, utoto wetu tulipokuwa tumboni. Neuroni zako zimeundwa na jeni ulizoanza. Kabla ya hapo, babu zako walikuwa wafugaji au wakulima? Je, waliishi katika msitu au jangwa? Kile ambacho mababu zako walifanya kitapitishwa karne baada ya karne katika kila kizazi na kuchonga ubongo wa watoto wao ili awe na maadili sawa ya kitamaduni. Na tabia hizo zitakwenda kwenye mifumo mingine ya utendaji wa mwili. Mfano mwingine ni homoni. Ikiwa tuna kiwango cha juu cha homoni fulani, hii inaweza kuathiri tabia za watu. Kwa mfano, tabia ya kukasirika sana au kufanya vitu vya hatari au ubongo unavyojibu jambo fulani. Sapolsky anatukumbusha kwamba homoni hudhibiti jeni na jeni zinahusiana na ufanyaji wa maamuzi. Kwa kuzingatia haya, analeta changamoto: nendeni mkabadilishe mambo hayo yote, nionyeshe ubongo wako ulizalisha tabia isiyotegemea homoni, na ukiweza kufanya hivyo nitakubali kuna hiari, anasema Sapolsky. Kwa mwanabiolojia wa neva katika karne ya 21 tuna maarifa mengi ya kisayansi ambayo yameonyesha jinsi jeni, homoni na mazingira ni mambo ambayo kwa pamoja hutufanya sisi ni nani. Si juu yangu kuthibitisha kwamba hiari haipo. Nadhani mzigo wa uthibitisho ni kwa watu wanaosisitiza kuwa hiari ipo, anasema. Nionyesheni homoni zinazofanya kinyume na kile ambacho homoni inatakiwa kufanya kikawaida. Nionyeshe jinsi ulivyobadilisha mlolongo wako wa DNA. Fanya hivyo kisha tutazungumzia kuhusu hiari. Je, ipi ni hoja kinzani kuhusu jambo hili?
Lakini kuna maana gani kujitahidi kufanya maamuzi bora ikiwa mwishowe, kama asemavyo katika kitabu chake, hatuna hiari kutokana na biolojia yetu, mazingira yetu na mwingiliano kati ya hayo mawili? Ingawa katika historia kumekuwa na watu wenye kutilia shaka uhuru wa kuchagua, wapo wengi pia ambao wanatetea kuwepo kwake. Adam Pipelfach, mtafiti katika chuo kikuu cha Notre Dame, anasema Sapolsky anafanya makosa kudhani kwamba maswali kuhusu uhuru wa kuchagua hujibiwa tu kwa kuangalia sayansi inasema nini. Anaongeza kuwa hiari pia ni swali la kiroho na maadili, jambo ambalo wanafalsafa wamekuwa wakijifunza kwa muda mrefu. John Martin Fetcher, mwanafalsafa na profesa katika chuo kikuu cha California, mtaalamu wa hiari, pia anatilia shaka mbinu ya mwanasayansi wa neva. Sayansi ni jambo zuri, lakini hilo haliifanyi swali kuhusu hiari kuwa swali la kisayansi. Mwandishi Oliver Burkeman katika makala yake iliyochapishwa The Guardian anasema kusema kuwa hatuna uhuru kunaweza kutugeuza kuwa viumbe vya ajabu. Kieran Southern aliandika katika gazeti la The Times, ikiwa mawazo ya Sapolsky yangekubaliwa, yangesababisha mabadiliko makubwa ya kijamii, hasa katika mfumo wa haki na jinai. Sapolsky anataka kutushawishi kwamba hiari haipo. Ikiwa atashindwa, angalau anatualika kuwa na mawazo kuwa hiari ipo kidogo kuliko vile inavyopaswa kuwepo. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Asante.